Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu Islam, tuangalie ni maswali yenu kidogo, na leo swali la kwanza imekuja hapa klipu ya samahati Sheikh Al-Allama Al-Imam Sheikh AlkhaliliY hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ah. Na kuna dada anauliza swali, anasema kwamba hakufahamu hichi ambacho kwamba Sheikh Khalili akisema. Swali aliloulizwa ni je, inajuzu kununua gari kwa njia ya aksat installment, yani ukalipa kidogo kidogo? Sasa maelezo aliyotoa yule dada akaona mbona mara akasema kwamba hii ni riba, mara huku inafaa vipi, hajafahamu. Kwa hivyo alichokisema Sheikh Khalili ni hiki, sikiliza vizuri, kwamba ikiwa kutakuwa na ziada basi hiyo haifai kwa sababu ni riba. Anakusudia vipi? Yaani wewe unaruhusika kununua gari kwa njia hii ya aksat installment, kwa kulipa kidogo kidogo. Mnakubaliana na mwenye kuuza kwamba bwana, mimi gari yangu hii ikiwa utanilipa keshi leo utanunua kwa 5,000 hii gari. Ikiwa utakuja kunipa baada ya miaka mitatu nitakuuzia kwa 7,000. Kwa hivyo muondokeane pale kwa moja katika mawili, kwamba utanilipa baada ya miaka mitatu au utanilipa wakati ule ule. Kwa hivyo mshaga ni 7,000, ni 7,000 hii hii, asitaka kuzidishia tena. Ndio hiyo ziada anazungumza kwamba ikiwa kuna ziada haikubaliki. Tumefahamiana eh? Iwe ni vile mlivyoagana kwamba mimi baada ya miaka mitatu nitakuuzia 7,000, basi 7,000 kwisha. Utanunua sasa hivi 5,000, 5,000 kwisha. Ni hivyo. Isije ikawa ziada baadaye. Kwa 7,000 alafu akwambia ongeza iwe 8,000 au 9,000 au 7,500. Hapana, hii riba haikubaliki. Ni vile mlivyoondokeana mwanzo ndo pale vile vile. Ndio hiyo ziada anazungumzia. Halafu akazungumzia kitu kingine, masala ya pili, na ndio katika jumla hiyo hiyo, kwamba ikiwa kuna shirika hizi za kufinance za tamwil, kwamba shirika linanunua gari kwa 5,000 riali Omani, halafu inakuuzia wewe kwa 10,000, kwa 7,000, kwa 8,000, kwa 5,500, kwa muda maalumu mtakaowekeana wenyewe kwamba utalipa kwa muda fulani. Hilo pia linajuzu, ndio Sheikh anasema vile vile. Inaweza kununua ile gari shirika ikakuuzia wewe. Ni kama mtu mwingine kwenda kununua gari mtu akakuuzia, inajuzu. Lakini cha muhimu ni kwamba je, utalipa keshi au utalipa baadaye? Ikiwa utalipa keshi, mtu ni keshi kama mlivyokubaliana, kama baadaye vile vile mlivyokubaliana kwamba ni 7,000 ni hizo hizo, 8,000 ni hizo hizo, isije ikawa baadaye kuzidishiana. Ndio hicho anachozungumza Sheikh Khalili. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.